Kwa hii AGM ambayo imefikia hapa, nimpongeze Mheshimiwa Diwani kwa usimamizi mzuri wa fedha hizi ambazo zimeletwa na mbunge wetu, shilingi milioni 40 kwa ajili ya ukamilishaji maboma mawili katika shule yetu ya msingi Nyamili. Na kwa taarifa ya mwalimu mkuu, naona taarifa inaenda vizuri na ripoti yake anasema kwamba ataikamilisha kwa hizo siku ambazo zimekuwepo na kwa bajeti iliyopo, kwa milioni 40 kwake yeye amekiri inatosha. Mimi kwa hilo, kwa niaba ya mbunge, kwa kweli mimi niwapongezeni sana, na mheshimiwa mbunge kwa hili nadhani atafarijika sana. Pia nikushukuru sana, nikupongeze sana Mheshimiwa diwani wa kata hii ndugu Vatican kwa usimamizi mzuri ambao uliotukuka. Na leo nimejionea maboma haya mawili yaliyoanzishwa na wananchi kwa ile mifuko ya simenti aliyoleta mheshimiwa mbunge. Kwa kweli kwa hali hii inaridhisha, inatia hamasa hata unapopata kakeki kengine kukuletea. Ni kuahidi ofisi ya mbunge na mbunge yuko pamoja na kata hii, yuko sambamba na wewe, atafanya kazi kwa weledi kwa sababu anaamini kilicholetwa na yeye kinasimamiwa vizuri. Nikutakie majukumu mema na kazi njema juu ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi. Asante sana.
Mwita Magige, jina maarufu Vatican. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru mbunge wetu. Alitupigania tukapata milioni 40 kwenye mradi kama mnavyoona unaendelea vizuri, na kwa namna tunavyosimamia tuna uhakika tutakamilisha ndani ya bajeti. Lakini pia nichukue fursa hii kumshukuru pia mbunge, aliweza kutusaidia mifuko 60 kwa ajili ya shule ya msingi Nyamili. Na kama unavyoona hapa, hili ni tunatumia simenti ambayo mbunge alitusaidia, ni nguvu za wananchi, lakini pale ambapo mbunge wetu aliwasaidia simenti inaendelea vizuri, na waliweza pia kufanya ukarabati wa choo. Lakini tunaendelea pia, tunamuomba tu siku nyingine tena aweze kututembelea, angalie ni wapi ambapo tunapungukiwa ili aweze kutuongezea. Lakini kwa sasa kwa kweli kwa kile ambacho tumekipata tunaendelea vizuri.
John Steven Chacha, mwalimu mkuu shule ya msingi Nyamili. Shukuru naibu waziri na mbunge wetu kwa kutuingiza tukawa miongoni mwa shule chache zilizopata milioni 40. Pia tumhakikishie kwamba kwa sisi milioni 40 zinatosha. Mradi utakamilika, tutaweka gypsum, tutaweka dawati 20 kwa kila chumba na vyoo tutafunga. Ila pili, tunaombi maboma tunayo matatu. Kama ikimpendeza anaweza akatuongezea nguvu. Lakini pili, vyoo katika shule ya msingi Nyamili na Kimusi kwa ujumla ni tatizo. Pindi atakapoona nafaa, si vibaya akatutengea pesa ili tuweze kukamilisha mradi huo na kuondokana na changamoto hiyo. Sina mengi zaidi, kubwa namshukuru sana, endelee na moyo huo huo kwa kuhudumia wananchi.